Jina langu mimi naitwa Ramadhan Ibn Daud. Mimi ni naibu amiri wa taasisi sio ya kiserikali, taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islam, najishughulisha na huduma za jamii. Leo tupo katika msikiti wa Songea Ilala, na zoezi tuliloko nalo mbele yetu ni zoezi la uchangiaji damu kwa hiari. Tumeonelea kama tulivyosema kwamba ni Jamiatu Akhlaqul Islam, tuje kwa Waislamu wenzetu na kuwaomba sadaka ya damu. Na kama mnavyoona uitikio, watu wameanza kwa kasi, na tunaombeni sana sana mlio majirani, mnaoniangalia, mnaonisikiliza, basi wote mje hapa msikiti wa Songea, mje mchangie damu, kwani mahitaji ya damu kwa kweli ni muhimu. Ukiingia asubuhi hospitalini utakuta wajawazito ni wengi, unapewa huyu hana damu, huyu ana mapungufu ya damu, huyu mwingine amepata ajali ya bodaboda, bajaji, gari, kuumia makazini, halikadhalika na wale watoto wadogo ambao matatizo ya sickle cell, wale nao pia ni wahanga wakubwa wanahitaji damu. Niwaombeni sana ndugu zangu wa Tanzania na wasio wa Tanzania waje kuchangia damu kabla hatujaondoka saa 11:30 jioni. Shime alaikum, sisi sote tuko tayari kuchangia damu. Wewe je, upo tayari?
Asante sana. Changamoto gani huwa mnakutana nazo katika hili swala zima la uwezo wa kukusanya damu katika maeneo haya ya Ilala?
Changamoto ni kubwa. Changamoto kubwa kwanza ni elimu ya damu, watu haijawafikia Watanzania kwa jumla. Kila unamwambia kwamba achangie damu, anajua labda damu inaunguruma, labda damu akikitwa sindano, labda hata atabidi maisha yamepotea. Lakini vile vile mwingine anakupa matatizo ambao kwake yeye ni faida za kwambia bwana, mimi damu yangu ndogo. Ilikuwa ndogo mwezi gani? Mimi toka mwaka jana. Sasa damu ni ndogo, sasa kama vile vile uzito. Sasa kwa leo imeongezeka. Na kama kuna tatizo itakuwa ni njia mojawapo ya yeye kusaidiwa. Kwa hiyo changamoto kama hizi pia za woga, watu wanakuwa na woga na imani nyingine za kishirikina, wanakuwa kwamba nikitolewa damu basi mimi kila muda nitolewe damu. Hii tunasema sio kweli. Ukitolewa damu kuna muda wake, madaktari watakueleza, na uweze kutolewa bila ya vigezo kuzingatiwa. Hili ndio tunalolisema kwamba changamoto tunasababisha sisi wenyewe kwa hofu tu na hatuna ile elimu ya damu.
Na katika swala la kiimani, ili tukio kama hili la kutoa damu tunalichukua katika nafasi hipi katika swala la kiimani ya Kiislamu?
Naam, ndugu zangu wasikilizaji katika television hii ya Songea Television, ni kwamba swala la uchangiaji damu katika swala la kiimani tunaona kama vile sadaka njia, kwa sababu utakapotoa damu yako akaekewa mwenzio, basi yule mpaka mwisho wa maisha yake wewe unalipwa. Lakini vile vile ni tendo la huruma. Sisi tuko katika huruma kumhurumia mwenzetu. Kwa nini apoteze mama mjamzito, ana watoto wawili mapacha au wengine watatu, na yeye mwenyewe wanne? Wote hawa ni wapiga kura wetu insha Allah. Sasa hawa wote wapoteze damu wakati mimi damu niko nayo, au ndugu yangu msikilizaji au mtazamaji, damu unayo. Kwa hiyo naona kwamba ile ni tendo la huruma, ni tendo la imani, ni tendo la kumhurumia binadamu mwenzetu kupitia sisi wenyewe. Damu ni bidhaa ambayo haipatikani dukani, magereji au sehemu yote supermarket, bali inapatikana katika mili yetu, na alhamdulillah Allah ameturuzuku. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Toeni vile ambavyo nimewaruzuku, wa anfiku mimma razakinakum, na toeni enyi waja wangu vile ambavyo tumewaruzuku. Sasa ndugu zangu mnaonisikiliza na mnatazama, je, Allah hakuturuzuku damu?
Asante sana Jai.